Tayari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya salamu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha kumi la mwisho. Wako watu walitaka sana na ni watu wema kabisa, walimuomba Mwenyezi Mungu awafikishe kumi la mwisho ili wafanye toba, toba ya kikweli kweli ya kisawasawa iliyokamilika, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa nafasi, Allah amewachukua. Mimi na wewe Mungu ametujalia kuiona Ramadhani na tunakwenda ukingoni. Ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wako watu matajiri, wako watu masikini, wako watu wana kila lililokuwa jema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwafikisha ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu katujalia tumefika. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Waislamu sote duniani atukubalie funga zetu, atukubalie ibada zetu, na ndio ziwe sababu ya sisi kutuingiza peponi siku ya Kiyama. Ni nafasi nyeti kabisa tumepewa na Mwenyezi Mungu Waislamu. Ni nafasi nyeti sana Waislamu, nafasi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fanyeni hivi, mkifanya hivi mtafanikiwa. Ni faida iliyoje ndugu yangu Muislamu, ni neema kubwa sana. Sasa ama Waislamu, leo kidogo nitazungumzia nukta ya uchamungu, na naomba kidogo mnipe nafasi kwa umakini sana. Watu wengi wamekuwa wanapata tabu sana, na hasa wasiokuwa Waislamu wamekuwa vimbelembele sana na kuwadanganya, kuwafanya Waislamu si watu wema. Yaani kuwafanya Waislamu kuwa si watu wema. Unapozungumzia jambo la wema, wasiokuwa Waislamu wanaumia sana, wanataka kuwafanya Waislamu kwamba wao si watu wema. Lakini kabla sijaenda huko, nataka nichukulie tu mantiki hii kiharaka haraka tu. Nataka nionyeshe kwamba Waislamu ndio watu wema na ndio watu wenye huruma duniani, na dunia inaendelea kuwepo kwa sababu ya subira na utu na ubinadamu wa Waislamu. Yaani nataka nizungumze hili tu. Sababu nimeona hata unapomtibu mtu maradhi ya kijini, ukimtoa shetani kwa kusoma Qur'ani wanageuka tena bidu, oh, mnatoa watu mashetani wakati nyinyi ndio mnafuga majini. Nani kakwambia Muislamu anafuga jini? Wafuga majini ni nyinyi wa Kristo. Tunaona kwenye majumba yenu ya ibada mnavyofanya. Na ninazo klipu mimi hapa, ibada zenu mnafanya za kishirikina kabisa. Za kishirikina kabisa kabisa. Mtu anamkogesha mwanamke akiwa utupu wa mnyama, mtu anamvua nguo ya ndani mwanamke, tena bishop, askofu wa makanisa ya kilokole haya. Mnafanya kitu ambacho Muislamu hawezi akafanya vitendo vya namna hiyo. Nazungumza leo kwa sababu haya maneno yamezidi. Tunapotaka kueleza ukweli watu, kazi yenu ni kuwa mnatia songi songi ya bongi sa songi songi ili watu wasielewe haki. Lakini katika watu wanaotenda mema duniani, wanaotoa haki ya imani, haki ya kuishi, haki ya kibinadamu, wallahi billahi tallahi, na Mwenyezi Mungu nisaidie, ni Waislamu. Takupa mfano kidogo, chukulia hata katika nyumba za ibada. Nenda kanisani Jumapili, njoo msikitini Ijumaa. Leo nimesali mtoro salati dhuhuri, nenda kaangalie wale maskini ombaomba walivyojaa misikiti ya mjini yote. Tena asilimia kubwa wengine sio Waislamu, ni Wagogo wanatoka Dodoma, kina Matonya hao. Wote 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 wako misikitini humu. Nenda msikiti wa Mahmud Panga, nenda kule Temeke, nenda mjini, misikiti yote wamejaa maskini. Nenda kanisani kama hata Jumapili au hiyo Pasaka au Christmas, kama utakuta maskini nje, njoo nikate kichwa. Kwa sababu sifa ya kutoa na mapenzi ya wazi na huruma yapo kwa Waislamu. Waislamu ndio watu wenye huruma wanaotoa, na ndio maana tunaona maskini wote wanakaa misikitini. Hakuna ombaomba, nenda Sante Peter, nenda kanisa la Walokole, nenda ukuti omba omba amekaa nje ya kanisa anasubiri kuomba, huku sababu hapewi. Hapewi. Acha hilo, nataka nikuelezeni wazi leo, hata imani, huruma na utu na kuhurumia watu, dini iliyokuwa na usawa ni Waislamu. Bahati nzuri mimi wakati wa vita Ndio inaishaishia. Nilikuwa Bujumbura. Ili nataka nijieleze ndugu zangu, na kama baadhi ya Waislamu walikuwa na silsila za kujidanganya kwamba Waislamu ndio wavunjifu wa amani, ndio wauaji, ndio si kweli. Mimi nimeona kwa macho yangu. Ukienda Burundi pale Bujumbura, mji mkubwa wa Waislamu kwa Bujumbura ni Rumonge. Pale Rumonge nimekaa Rumonge mimi. Buyenzi, sio Rumonge, sole Buyenzi. Mji mkubwa wenye Waislamu wengi kwa Bujumbura ni Buyenzi. Buyenzi ndio eneo lenye Waislamu wengi kwa Bujumbura pale mjini. Bujumbura kama vile kusema Dar es Salaam ndio mji mkuu wa Burundi. Na eneo la pili lenye Waislamu wengi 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 ni Rumonge. Rumonge iko pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Haya maeneo muulizeni mtu yeyote aliyefika maeneo niliyomtajia yenye Waislamu wengi. Wakati wa vita hakuna Muislamu hata mmoja, hata mmoja aliathirika. Ililazimika hata Wakristo kukimbilia maeneo ya Waislamu na kuvaa kofia za Kiislamu kama niliyovaa na kuvaa kanzu kama niliyovaa, ili kusalimisha uhai wake, aonekane kwamba yeye sio Mkristo, yeye ni Muislamu. Kwa sababu Waislamu peke yake ndio hawakuonesha mauaji ya aina yoyote, na serikali ya Burundi iliwaheshimu sana Waislamu. Yaani kuelezeni Wakristo vitu vya wazi, msitaki kuwa mnawapaka tu matope Waislamu, mnawapaka uongo. Ukienda Rwanda, Kigali, nimekaa Rwanda mimi, nimekaa Kigali. Pale Nyamirambo nimekaa na nilikuwa nikisali msikiti wa pale Nyamirambo, na msikiti mwingine nilikuwa nasali kule kwa msikiti wa Gaddafi pale Rwanda. Nimekaa pale Nyamirambo, pale ndio eneo la Waislamu kwa 100%. Eneo hilo halikufanya mauaji yoyote, watu wote walikuwa salama. Waliohusika na mauaji ya Burundi na Rwanda 80% walikuwa ni Wakristo au 100%. Waliohusika na mauaji ya Rwanda na Burundi kwa asilimia kubwa walikuwa ni viongozi wa kidini wa Kikristo. Mtamnuia radhi kwa kusema haya, nayasema kwa uwazi, sina chuki na Ukristo wala Wakristo, sababu wenzetu watu tukizungumza ukweli mnachukia, lakini tufike sehemu tuzungumze ukweli, tusitake kuwa tunafinya finya ukweli. Haya mambo ya ugaidi yameanza juzi tu, na hiyo ni system ya Marekani kuwapandikiza Waislamu wajinga. Mimi naita ni Waislamu wajinga, kwa sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kuhubiri Uislamu kwa njia ya bunduki. Mungu ameshakataa, amesema hakuna kukaraishana katika dini, ni hiari ya mtu kuuamini Uislamu. Kama hataki sio kazi yako, mwache. Of course, mwache. Wewe unaumia nini akiwa Mkristo? Lakini tunazungumza matendo ya watu wenye dini. Nilikuwa siku moja natoka Bujumbura ninakuja Ngozi. Ngozi pale kwenye university ya Ngozi. Ngozi pale kuna university kubwa. Nilikuwa nakuja kufanya mkutano wa dini Ngozi. Na baada ya ule mkutano nilialikwa chuo kikuu cha Ngozi kwenda kufanya lecture na wanafunzi, kufanya mkutano na wanafunzi wa chuo kikuu, mazungumzo nao. Tumepita sehemu moja wakaniambia, bwana, hapa kulikuwa na kanisa kubwa hilo hapo. Wakati watu wanauana wanakimbia kimbia, kwa sababu pale kulikuwa na uana wa Hutu na Watusi. Wale watu ni kabila kadogo sana, ni watu wa nje nje, tena wanasema ni wachache sana watu. Lakini kabila kubwa lilikuwa ni Wahutu na Watusi. Na watu ambao waliuana katika Wahutu na Watusi, hakuna Muislamu aliyemuua Mhutu wala hakuna Muislamu aliyemuua Mtusi. Watu waliishi kwa amani, kwa mapenzi Waislamu. Ililazimika na Wakristo kuingia Rumonge, kuingia Buyenzi kukaa, lakini maeneo ya Cibitoke, maeneo ya Ngozi, Buterere, Kayanza, Muyinga mpaka Makamba kule, watu walichinjana kwa asilimia kubwa walikuwa ni Wakristo, walichinjana vibaya sana. Sasa yule kiongozi wa kanisa, watu wakati wanakimbia wanakimbilia kwenye nyumba za ibada wakijua kwamba ndio sehemu salama, akawaambia ingieni ndani ya haya majengo. Yalikuwa kabila lingine, sitaki kumtaja kwamba alikuwa Mtusi au Mhutu, lakini tuwaelewe na tujue kwamba alikuwa akipigana kabila hizi mbili. Akawaambia ingieni humu. Wale watoto wadogo waliingia. Baada ya kuingia akazungushia petroli lile kanisa lote. Baada ya kuzungushia petroli akachukua guruneti akapiga mle, kanisa lote lililipuka na wale watoto wote walikwisha mule mule.
Anionyesha imamu hata mmoja aliyefanya mauaji yao msikiti wote ule Burundi. Na kuelezeni kweli, tatizo watu wengi wengi wapo Tanzania si Waislamu si Wakristo, hamtaki hata kutembea na mjihusishi na vyombo vya kimataifa. Nyinyi kutwa kuangalia YouTube za sanaa tu, kuangalia YouTube za sanaa basi. Lakini fuatilieni haya mambo ninayokuelezeni, mtaona Waislamu wa Burundi walivyopata heshima kubwa sana. Waislamu wa Rwanda wamepata heshima kubwa sana. Kwa hiyo mtu asije akaunajisi Uislamu kwa sababu wasiokuwa Waislamu wao wataki Muislamu asifiwe kwa chochote. Wanataka Muislamu atukanwe, aonekane ni mtu ovyo tu. Hii migogoro yote ya mwezi ya nani, mashehe kuvunjiana heshima kwenye vyombo vya habari, kudhalilishana na kadhalika, imeandaliwa. Msije mkafikiri imeandaliwa na Mayahudi wala sio serikali ya Tanzania, la. Kwa sababu haya mambo hayako tu hapa. Mwaka jana watu Kongo Kinshasa Stadium wameuana wao kwa wao, Waislamu kwa Waislamu, wakigombana mwezi. Kundi moja linasema tunasali leo, kundi lingine litasali kesho. Kwa watu hao mambo sifikiri Tanzania tu, mpaka polisi waliuawa, walikufa polisi. Tshisekedi amewatoa mwaka huu hao Waislamu kwa kuwasamehe, alikuwa kawaweka jela kwa sababu ya mwezi tu. Kwa hiyo ni mambo yanayoandaliwa, msifikiri ni mambo. Na mimi nataka nikwambieni jambo lolote la dini, wallahi wa billahi wa tallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kaleta jambo la dini likaja likagawa watu. Hakuna, sio dini hiyo. Mwenyezi Mungu anapoleta jambo la dini lazima liwe na mshikamano. Lazima watu wote wa dini wenye haki watakaa kwenye ile haki aliyoeleza Mwenyezi Mungu. Itakayobaki tena ni siasa. Sasa haya mambo ya mwezi ni siasa, watu wasifikiri ni dini. Huyo Msuudia hata kama mwezi umeonekana Yemen hawezi kukubali, ukionekana Irani ndio kabisa ya, kwa kutumia binocular ya mbali. Tutaendelea sana kucheza mark time na kupigana makonzi wenyewe kwa wenyewe, lakini adui yuko pembeni anakula chai ya maziwa, anakula supu, anakula nini na keki, alafu sisi tukiendelea kusaga miguu tunasema hii ndio dini. Haiwezekani dini moja, haiwezekani dini moja iwe na migogoro midogo midogo ambayo haina impact yoyote, ambayo inafanya inapelekea mpaka Waislamu wanakosa kuaminiana. Hizo ni siasa, sio dini. Na hii siasa watu wasilaumu serikali ya Tanzania. Hapa niwaambie ukweli, swala la mwezi serikali haihusiki kabisa. Mtu asiwadanganyeni, wallahi nakwambieni, sisi ndio tunaipotosha serikali kuhusu mwezi, kwa sababu serikalini hakuna mufti wala hakuna kadhi wala hakuna shekhe. Mashekhe wote wako nje ya serikali, na serikali imejiweka nje na masuala ya dini. Swala la mwezi ni sisi wenyewe ndio tunaenda kuidanganya serikali. Kwa hiyo sisi ndio tunaidanganya serikali. Serikali ina watu wenye akili nyingi na maarifa. Kwa sisi ndio tunaidanganya serikali kwa itikadi zetu tulizozipokea kutoka Mashariki ya Kati. Matatizo ya Msuudia na Muilani sisi tunayabeba, tunafikiri ni dini. Matatizo wewe yaingia akilini, ndugu yangu Muislamu. Uislamu ni dini ya Mungu, amewataka Waislamu washikamane ili wapate ushindi. Waislamu washikamane. Leo Waislamu wanashikamana? Muislamu yuko tayari kumleta adui yako wewe akamuhifadhi ndani ya nyumba yake ili usiku amke aje akuue. Tumeona nchi za Kiarabu, tumeona nchi za Kiarabu zinawachukua maadui zinaweka ndani ya nchi zao ili waondoke wakamuue Muislamu wao. Tumeona Waarabu waliokumbatia watu wakaenda kuimaliza Iraki, Waarabu hao wakampa bezi Marekani, njoo kae hapa, nenda. Subhanallah, hivi kweli inawezekana jambo hilo? Wewe Mungu, udugu wa Kiislamu ni udugu mkubwa wenye nafasi, wenye hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema hamtoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, hamtuamini mpaka mpendane. Vipi Muislamu mwenzako unampenda, unamfeel, yuko ndani ya moyo wako kwa ajili ya Allah, umweke adui akammaliza? Kwa hiyo sisi ndio watu wenye matatizo. Lugha ya Qur'ani inawezekana hatuielewi, tumetengenezewa mambo. Kwa hiyo Waislamu waliojielewa, waliojitambua ndio hawa wanawasema watu wa Burundi, watu wa Rwanda, ni watu ambao wamekaa kimafungu, lakini wamejitambua. Unaposikia vita vya Burundi au Rwanda, na kwa pia kwa dini ya Mwenyezi Mungu, kama anasema uongo, channel YouTube yangu inafika mpaka Burundi, Rwanda wananiangalia sana, napata simu nyingi sana. Kama nadanganya kwamba Waislamu wa Rwanda na Burundi walihusika katika mauaji ya halaiki, Kataeni Warundi na Wanyarwanda, mniambie Mwaipopo muongo, hata si Waislamu. Rwanda na Burundi tuliuana. Lakini mimi nimekaa Burundi, nimekaa Rwanda, nimefanya kazi ya kubwa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna Muislamu hata mmoja Rwanda na Burundi aliinua mkono wake kwenda kumuua Mkristo, aliinua mkono wake kwenda kumuua Mtusi, aliinua mkono wake kwenda kumuua Muhutu. Mauaji yote mpaka kuwatunga watoto kama mishikaki yalifanywa na wasiokuwa Waislamu, tena viongozi wa dini ambazo sio za Kiislamu. Ama hayo mambo mengine ya Sudani, au ni Waislamu wajinga, kwa sababu nchi kama Sudani ni Waislamu. Haiwezekani nchi iwe na majenerali wawili muone jenerali na jenerali, mmeng'ang'ania nchi moja, mtakuwaje majenerali wawili nchi moja? Sasa hao ndio wale Waislamu ambao ni kidogo uwezo wao kufikiri ni mdogo, majununi. Mimi naita ni majununi tu. Haingia akilini Waislamu wawili mkawa mnapigana mabunduki. Kwa maslahi ya nani mnaiharibu nchi? Kwa maslahi ya nani? Kwa hiyo Waislamu walishaangaliwa toka miaka mingi kwamba Waislamu ndio wanaomiliki uchumi wa dunia. Ulizeni ndugu zenu wako, ndugu zetu wako Ulaya wanatuambia, ukienda hiyo Uingereza, Waislamu ndio wenye maduka makubwa, ndio wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo wameikamata dunia Waislamu kiuchumi wa kibiashara. Dunia, acha Tanzania, dunia. Na ukitaka kuliamini hilo, juzi nimelisema kidogo, ndugu yangu Mkristo ameamaki. Nimezungumza kwamba Dar es Salaam yenyewe hivi jana utafikiri hakuna sikukuu. Waislamu ndio waliokamata uchumi. Kwa hiyo Waislamu kukosa vile vyanzo vya dini na vyanzo vya kijamii ni ujinga wetu sisi wenyewe, ni ujinga wetu. Na haya wachokuwa Waislamu wanatucheka sana, na wao ndio wanayatengeneza haya. Ukiangalia, nenda juzi nimekwenda duka moja pale City Mall pale, kuna kanzu zinauzwa pale za 200,000 mbili. Nimekuta City Mall yote imejaa, maduka yote kanzu yamejaa. Mmiliki wa kwanza ananiambia, bwana Mwaipopo, kanzu upati hata useme nini, tumefunga kanzu zimekwisha, oda hakuna. Muislamu anatoka akashika kanzu 3, 4, 5, na kila kanzu 200,000, na chini amepaki gari ya milioni 200. Sasa utasema nini? Waislamu ni maskini bwana. Yawezekana ni masikini, lakini ni maskini wa nyoyo, matajiri wa fedha. Yawezekana, labda hilo linawezekana, lakini Waislamu wana uwezo mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa mno. Ama uwezo wa kufikiri darasani Waislamu wanao. Huo uwezo wa kufikiri darasani, kufanya masomo ya hesabu, chemistry, physics, biology, Waislamu wana uwezo. Haiwezekani mtoto aweze kucram juzuu 30 kichwani, alafu mtoto mwambie 1 + 1 ashindwe kupata jibu lake. Haiwezekani hata siku moja. Uwezo wanao watoto wa Kiislamu, uwezo wanao mkubwa sana. Kwa wanachotengenezewa ni watu wajinga ambao wamekemeshwa, wamemezeshwa maneno ya Kiarabu, tukaambiwa hawa ndio viongozi, lakini hawana uwezo. Na mimi nasema huku kugawanyika kwa Waislamu sio Waislamu, ni roho mbaya ya baadhi ya viongozi wa Kiislamu. Wallahi na hapa leo na nasema kweli, mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni dawa. Wanaowagawa Waislamu, viongozi wa Kiislamu bado hawajakuwa tayari, subhanallah, kuamli kuwafanya Waislamu wawe kitu kimoja. Ni waongo. Viongozi wa Kiislamu si wa kweli, kwa sababu wao ndio wako mbele. Na mimi wanashangaa, ni sawa na chama kimoja eti chama kimoja, katibu wa chama hicho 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 chama kimoja, yani chama kimoja, kama chama cha CCJ mfano, lakini sitaki nitaje CCJ au nichukue chama kingine, niseme chama lama cha KKKT au cha CCTT mfano. Chama kimoja hicho hicho cha Bwana Mwaipopo, tunasema sisi wote ni wanachama wa Bwana Mwaipopo. Katibu anasema lake, mwenyekiti anasema lake, na wote wafuasi wako ofisi moja na wote wanawashangilia hawa. Muhasibu anasema lake. Hivyo hicho chama kitakwenda? Hakiendi. Ndivyo ilivyokuwa Waislamu. Waislamu wote tunasema Mungu ni mmoja, kibla kimoja, Muhammad mtume, Ramadhani ni moja, lakini ndani yetu kila mmoja anasema lake. Salafi anasema lake Ibadhi anasema lake, Ansari Sunna anasema lake, Sunni wal Jamaa anasema lake. Sasa hivi kwa akili yako hiyo dini tutapata maendeleo sisi? Hatutapataje sasa maendeleo wakati viongozi mnaweza mkaachia taasisi zenu mkaunda chombo cha pamoja? Siku ile nimesema haya, Baadhi ya watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni kubeza. Na hii migogoro kuna watu wananufaika nayo sana. Msione hivi tunaposema kina Mwaipopo kwamba migogoro iishe, kuna watu wananufaika sana na migogoro hii. Wanakuwa matajiri sana kwa ujinga huo. Kwa sababu kwenye wajinga ndipo watu wenye uwezo wa kufikiri hupata mafao hapo. Kwa hii migogoro mnavyoiona hii ni kama vile ndugu zangu ni vita ya Kongo. Msifikiri mzungu anataka vita ile iishe, ile vita ndio manufaa kwa mzungu. Vita ya Somalia, msifikiri mzungu anataka ishe ile vita. Sababu katika nchi zenye mafuta na gesi ya hatari, mimi nimeifika Somalia. Nimekwenda mji mmoja Somalia, baada kutoka Mogadishu nikaenda Berbera. Berbera mbele kuna mji mmoja unaitwa Sheikh. Ule mji Sheikh ni green. Nikaambiwa kuna gesi ya hatari hapa. Yaani kuna gesi ya hatari kabisa kabisa ule mji ukipita. Wanasema gesi unaweza ukatumia hata miaka milioni 4 iko pale. Wakaniambia Somalia ina mafuta kuliko hata hizo baadhi ya nchi za Kiarabu. Sasa hawawezi kukubali Waarabu, hawawezi kukubali. Ndio maana Wasomali wakipigana Waarabu pale amekaa kimya Msudia. Marekani kakaa kimya. Yeye anakuja anachukua vyake anaondoka. Kuna dhahabu za kutosha Somalia. Kuna bahari deep sea ya hatari, meli zote duniani zinapita pale. Yaani ile kutoa ushuru wa zile meli tu zinazopita pale kwenye mkondo wa Somalia. Kama Somalia ingekuwa imetulia, hiyo meli tu kulipia ilikuwa inatosha kuendesha uchumi wa Somalia. Hiyo peke yake, meli zote duniani lazima zipite kwenye ule mkondo. Sasa mkiona yale magomvi, kuna watu wananufaika Waislamu, na ndivyo ilivyo hata migogoro ya Waislamu kwa Waislamu nchi hii, kuna watu wananufaika, kuna watu wanakula kuku. Msifikiri migogoro imeandaliwa. Haiwezekani watu muwe chama kimoja, kila mmoja anasema lake, katiba moja, ofisi moja, chama kimoja, kanuni ni moja. Kwa nini hamtaki kuwa na tamko moja? Kwa hiyo nataka niyazungumze haya leo ndugu zangu. Sasa nimalize. Jana nimesema nilikuwa Morogoro, kuna watu wengi wamekuja kwangu, tumeweza kuwatoa mashetani kwa kutumia mafuta. Hebu leta kidogo kijana ile mafuta hapo, Abubakar. Leta chupa moja. Watu wengi tumeweza kuwatoa kwa haya mafuta, ngoja lete muyaone. Mtu mmoja akasema ni uongo tu, ni bidaa. Wapi Mungu amesema mtumie mafuta au nyinyi mnaweza kutoa mashetani kwa system hiyo? Wapi mmeona? Unajua ndugu zangu, ukienda kwa akili hizo basi hata kupanda ndege ni bidaa. Mtume kupanda ndege. Ukienda hivyo hata kupanda ndege itakuwa ni bidaa. Hata kula ugali itakuwa ni bidaa. Mtume hajakula ugali. Hii sima tunaokula sembe, Mtume hajakula sembe, ni bidaa. Maharage, Mtume alikula maharage, ni bidaa. Kwa kuna vitu vingine mtu mwenye akili lazima kwanza utafakari. Si kila ambalo hakufanya Mtume linaweza likawa ni bidaa. Kuna mambo Mtume hakuyafanya tunaweza tukayafanya kwa maslahi ya dini na ya wanadamu. Mfano, Mtume aliugua akanywa Panado. Mtume aliugua akanywa Flasda. Mtume aliugua akala dawa mseto. Mtume aliugua tezi dume akaenda akatobolewa. Lakini Mtume amesema kila ugonjwa una dawa. Ametumia plural, katumia wingi. Kila ugonjwa una dawa. Sasa ni wewe kufanya research kwenye brain yako kama una akili, sababu Mungu kawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Tujaribu kujiongeza ndugu zangu Waislamu, sio watu wajinga tu tukacheza mark time. Mafuta haya ndio yaliyotoa jini na yataendelea kuwasaidia Waislamu wengi na yanawasaidia. Sasa wewe baki na ubishi wako. Nizungumze kitu kimoja, nukta ya ucha Mungu. Watu wengi wanafikiri kujua kusoma Qur'an Kiarabu sio Qur'an Kiarabu, au mtu akijua Qur'an peke yake anaweza kumtoa jini. Wallahi billahi, msikize kwa makini ndugu zangu, mtaniwia radhi kwa hili. Ni fidhuli. Jini anatoka kwa mtu anayejua Qur'ani kwa misingi ya uchamungu. Jini anatoka uchamungu wako. Na ukiona unamsomea mgonjwa, mimi kwangu wamekuja watu pale Maruku, kama anasema uongo, jamani, si watu waseme Mwaipopo Mungu, hata Zanzibar. Na usifikiri haya mafuta ni mafuta ya kawaida, ni mafuta ya hatari. Kinachowekwa humu wewe kwa kijua, na utafanya utafiti hutokipata ila biidhnillah, mpaka uje kwangu tena kwa nidhamu, na ndio nitakueleza. Haya mafuta ni umeme, ni moto kwa shetani. Ibada ya siri, huwezi kuwa unasomea watu Huna muda wa kujitenga faragha. Watu wanafikiri kusali sala za wengi msikitini ndio cha Mungu. Huo sio cha Mungu, ile ni ibada ya wengi na ni lazima ifanywe kwa kila Muislamu. Ucha Mungu ni lazima uwe na ibada za faragha, ibada za siri, kama alivyokuwa mama yetu Maryam, mama yake Isa. Ukisoma Qur'ani, mama yake Isa bin Maryam alikuwa na ibada za siri. Hizo ndio ibada za uchamungu. Sasa wewe kama ufanye ibada za uchamungu, huwezi kumtoa mtu shetani, na shetani ameogopa mcha Mungu. Lazima utenge ibada za faragha ambazo unajifungia peke yako. Wewe unataka kila wakati umekumbatia mwanamke, kila wakati umekumbatia mwanamke. Wallahi, mcha Mungu lazima uwe na ibada za faragha. Unaweza ukakata wiki mbili ukutani kufanya tendo la ndoa na mkeo, wiki mbili kushiriki tendo la ndoa, umekaa unalia na Mungu tu mpaka Allah akuletee yale unayohitaji. Allah anakuletea unayohitaji. Na ndio maana tukisoma Qur'an, ukimwangalia Nabii Zakaria alijitenga mihrabuni, alikuwa akifukiza uvumba. Alipomuomba Mungu ampe mtoto, Mungu akamkubalia kumpa mtoto Nabii Yahya, ampate Yahya mzee Zakaria, alikuwa mihrabuni anafukiza uvumba, yuko peke yake. Hakuna ibada ya wengi wala dua ya wengi mmejaa. Never, hiyo sio dua, hao ni malalamiko. Na ibada ya faragha hufanywa usiku. Hata mama yake Isa bin Maryam alikuwa na ibada, amejitenga kando ya msikiti wa Bethlehem Muqaddas peke yake, mpaka malaika alipokuja akajimisilisha sawa na binadamu, alitia question, wewe ni nani? Mimi nimejitenga, sihitaji chochote, si miongoni mwa wanawake wazinifu. Why? Lakini Mungu akampa pause, kama mimi ni malaika nimekuja kukupa habari. Sasa tuangalie hayo. Wewe unataka kufanya kazi hiyo ya kusomea watu, na mimi na yule, tunafikisha kanuni hizo, sababu watu tusiwadanganye bwana. Unakuta mtu kajaza watu wengi, mwenye jini mahaba yuko hapo, mwenye jini Subiani yuko hapo, mwenye Subiani yuko hapo, mwenye makata yuko hapo, mwenye uchawi yuko hapa, yeye kakaa huku. Ah, shekhe, wacha sana hiyo bwana. Hivi kwa akili yako hapo ndio shetani atatoka? Shetani hatoki. Hatoki kwa system hiyo. Kuna vitu namna kuvifanya, shetani mwenyewe akikuchungulia anatetemeka. Na Qur'ani ni upanga, na hakuna kitabu ambacho shetani akiogopa ila ni Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu yangu, mimi nakujibu kwa namna hiyo. Kama hutaki sikulazimishi, wala mimi sifanyi mambo kwa kuangalia wewe, wala wewe sio kigezo. Kigezo kwangu mimi ni Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wewe, sio wewe. Na wala mimi siko hapa kwa ajili ya kukuridhisha au kukuudhi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutekeleza kanuni za dini yangu zinavyonielekeza, na anayeweza akanielekeza kwa kanuni za dini ni Mtume na wanavyuoni mashehe. Nje ya hapo mimi sikuelewi, yaani nje ya hapo mimi sikuelewi. Umeona? Kwa hiyo yeyote atakayetaka mafuta haya, hebu tuwekee hii clip kidogo, kipande hiki kidogo, watu wasikie tena huyu mama tulivyomtoa jini.
Rudi huko huko.
Umenunuliwa wapi?
Nimenunuliwa mimi.
Wapi? Nchi gani?
Nimenunuliwa Nigeria.
Nchi gani? Nigeria.
Nigeria.
Nani aliyekuleta?
Wamenileta watu kutoka huku Morogoro.
Kina nani? Allahu Akbar.
Kutoka Morogoro nije nimtese huyu mama.
Chawi watu wabaya sana Haya, toka leo umekwama sasa.
Nimtese mama huyu. Ah.
Leo umekwama, toka. Nafikiri mmesikia. Tunaweka clip, hatutaki tuonyeshe yule mama, tumuonyeshe sura yake, yeye mwenyewe alikubali. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaonyesha kila mmoja sura yake. Na tungetaka ushuhuda. Tungetaka watu kutoa ushuhuda ili kutafuta sifa na sura za watu zituangalie kwa huruma, basi tungeonyesha watu wengi wanapona. Lakini ya nini? Ila tunazungumza watu wajue, na tuzungumzi tuwashawishi. Kwa unaweza ukaona shetani au una uchawi wewe hujui. Haya mafuta utakuwa unapaka. Dalili zake ni nyingi: mtu kupata maradhi yasiyotibika, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, miguu kufa ganzi, mgongo kuwa unauma sana, kusikuota ndoto za kutisha, kutokukaa na mke, kufanya mambo hayaendi, biashara zako zote haziendi, maduka kama maduka hayauziki, ukitaka hata kuuza gari hata kiwanja kiuziki, wenzako wanauza, ukipata pesa haikai. Hizo ni chache nataja kwa haraka, ni dalili miongoni mwa dalili ambazo za wazi mtu mwenye shetani au amelogwa. Na ili ulogwe lazima kazi ya kulogwa inafanywa na shetani, na uchawi uko aina nyingi. Kwa hiyo popote ulipo duniani, Tunaweza tukakutumia mafuta haya kwa kutumia DHL. DHL tunakutumia. Hiyo namba yetu ya simu ya WhatsApp. Ukitaka kutupigia utatupigia, tutakutumia. Lakini kiukweli, kwa dhati kabisa, Waislamu ndio wanaotengeneza amani ya dunia. Hayo mambo ya Gaza sijui ni Waislamu wanavurugwa tu. Mambo ya Somalia ni fitina tu imepelekwa. Fitina tu. Wanapewa watu wajinga kuongoza watu wajinga. Hakiwezi kupatikana chochote. Yaani huu ndio ukweli. Ukiangalia mapigano ya nchi zote za Kiislamu ni fitina. Libya ni fitina, Iraq ni fitina, imetengenezwa, imelazimishwa ili Waislamu waonekane ni watu matatizo tu. Na hata Tanzania tushukuru sana serikali zetu. Tushukuru sana ndugu zangu, tufikie sehemu tu kweli, serikali zetu Tanzania ni serikali makini sana, zinastahili sifa. Vinginevyo zingekuwa ni serikali dhaifu dhaifu, viongozi wetu wangekuwa ni madhaifu, tungekuwa tumeshapambana, Waislamu na Wakristo wangekuwa zinapigwa kila siku. Kila siku zingetengenezwa, sababu wazungu walifanya chini juu tuuane kwa ajili ya ukabila. Ukabila wakakuta Tanzania hatuna ukabila, wakaingiza udini ili tuwe kila siku tunatandikana, imeshindikana. Wakatengeneza Waislamu kundi fulani kwamba ni magaidi, na wao wakajiingiza bila kujua kwamba ile ni kazi ya Yahudi. Kenya wakatengenezwa, watu wamepoteza maisha kwa ajili ya kutengeneziwa. Mimi naamini hakuna Muislamu mwenye akili timamu anaweza akashika bunduki kwenda kuua, sababu Mungu amesema msiue, na amesema hata kujiua mwenyewe ni dhambi, usiangamize nafsi isiyokuwa na hatia. Kwa nini ukaue? Sasa huyu anaenda kumpiga mtu bunduki kwa kisingizio cha dini, kwa akisema Allahu Akbar, utasema ni Muislamu? ISS wale wote wale ukiangalia wana matato, ni wahuni, wanavuta masigara. Wale ndio tuseme mashehe. Hakuna shehe hata mmoja ISS. Wanaua watu tu wasiokuwa na hatia. Haya, dini gani hiyo? Dini gani hiyo? Kwa hiyo hivi ndivyo Uislamu ulivyokaliwa, kama sahani ya chakula inavyogombaniwa na walaji. Tena walaji wenyewe ni njaa kweli kweli. Kwa ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, namba yetu iko hapo. Atakayehitaji namba yetu atatupigia kwa ushauri, na usiache ku comment, ku share, ku subscribe channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi yenye kufundisha mambo mengi na ukapata faida. Punguza jazba. Dini haitaki jazba wala kibei. Dini inataka maarifa. Hivyo unafikiri mimi kuacha Ukristo kuja huku nimebahatisha? Sikubahatisha. Njoo ndugu yangu, tunamalizia Ramadhani. Ukisilimu leo, kesho wallahi Mungu anakusamehe. Wewe njoo tu ukae kwenye Uislamu, tusubiri kesho tukanywe supu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukale supu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena supu ya kuku wa kienyeji. Tukale keki na bwana mtume janna. Wallahi Uislamu dini raha sana. Tukale vyakula vizuri utakachotaka tu, Allah atakuletea janna. Ukapata wanawake wazuri mahulu laini, wanawake bora kabisa wa peponi. Kwa nini ujikoseshe neema kama hiyo bwana? Unapoweka na wanawake wa duniani hawa, wanatafuta upo kujichubua miguu pyatu pyatu pyatu. Yani nini? Subiri wanawake wale wakule baba, utaenjoy. Ndugu yangu, nimefurahi sana na Ramadhani ya mwisho hii, alhamdulillah. Tunafurahi kwa sababu Mungu ametuahidi kwenda peponi bana. Na peponi Mungu, na kwanza nikwambia hivi, Mungu apeleki mtu peponi wala apeleki motoni. Unachagua mwenyewe. Wewe mwenyewe unachagua. Na matendo yako unayoyafanya unajua kwamba mimi nilipofikia nikifa leo nakwenda peponi. Ndio ile utakwenda peponi kwa rehema ya Mungu. Sasa ndipo rehema ya Mungu itakufikia kwa sababu umeitafuta rehema ya Mungu hapa duniani. Msidanganye watu kwamba mtu mshenzi tu anakufa eti kwa sababu alikuwa ni Muislamu lakini mlevi, mzinifu, liwati, yeye mshenzi tu, anajali dini ya Mungu, fanya mambo ya ovyo ovyo huko eti anakufa atakwenda peponi kwa rehema ya Mungu inshallah, madamu ni Muislamu. Huyo ni Muislamu lakini hakuamini. Angeamini angeacha anayofanya, angefuata anataka Mungu. Ili uende peponi sharti uwe Muislamu na uamini. Si Mungu kasema katika Qur'ani kule surati Nur, nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu, ikiwa kama mtaamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamisheni dini yenu. Wanafikiri kuamini tu bila kutenda matendo mazuri. Ikiwa kama mtamwamini Mungu kisha mkatenda matendo mazuri, kwa matendo mazuri ndiyo dini.
Sasa wewe matendo mazuri una hiyo dini yako dini gani? Kwa ili watu waende peponi ni watu wawe Waislamu, waamini, waache waliokuwa wakiamini, waamini anayotaka Mungu na Mtume. Wakishafanya hivyo hawa watu watakwenda peponi automatically, wala Mungu hatawadhiki wala hatawafanyia iana kwamba mimi leo Mungu hadhulumu mtu. Kwa yale mambo ya kuwadanganya watu kwamba utakwenda peponi kwa rehema ya Mungu, kwa rehema ya Mungu ulitafuta hiyo rehema. Itafute rehema ya Mungu. Ukiitafuta sasa Mungu atakupeleka tu. Sasa watu wanataka kutafuta rehema ya Mungu, wanafunga, wanasali, wanalala msikitini, wanamlilia Mwenyezi Mungu, wanatoa mazaka, watu wanatoa mapesa wameyachuma wenyewe, wananyima nafsi zao vitu vizuri, wanagawa. Eti Mungu asiwapeleke peponi aje kupeleka wewe mlevi, wewe mzinifu, wewe mwizi mkubwa. Eti Mwenyezi Mungu aje kupeleka peponi kwa sababu tu ulikuwa Muislamu. Itakuwa ni dini ya namna gani? Huyu atakuwa ni Mungu wa namna gani? Oh, Mungu mpa mtakaye. Yaani Mungu akutake wewe, waache wale waliomtaka Mungu. Mungu akutake wewe fedhuli, hatukatai kwamba na ufedhuli wako kwamba ukitubu Mungu hawezi kukupeleka peponi. Naomba mnielewe, sababu sisi Waislamu kazi yetu kulishana maneno tu basi. Na kuna mtu anaangalia tu yale ambayo kumfurahisha, hataki kuyasikia. Anataka achukue yale yanayomfurahisha yeye. Ndio tatizo. Dini si sehemu ya kufurahisha watu, dini ni ya kuwafanya watu wamche Mungu. Kwa peponi watu watakwenda wenyewe, motoni watakwenda wao wenyewe. Na ndio maana Mungu ametueleza ndani ya Qur'ani, watu watapewa daftari siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia na wengine mkono wa kushoto. Ukiona kushoto nakupa kitabu, umekwisha. Ukiona mkono wa kulia umekupa kitabu, mambo do. Na hakuna kuuliza shahidi yako nani, uliniona ili kila kiungo kitasema. Sasa haiwezekani mtu anafunga, anatoa zaka, anasali usiku, anasali sunna, anajitahidi, anafanya ibada, anasaidia watu, alafu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu aje ampeleke motoni huyu, akupe wewe pepo ambayo umekufa na madhambi ya kwa makusudi kabisa, unafanya kwa jeuri, kwa kiburi. Unaambiwa usizini, unazini, usiibe, unaiba, usiseme uongo, unasema uongo, usidhulumu, unadhulumu, shiriki acha, unafanya ushirikina. Alafu kiyama kinafika eti umekufa kaburini upate neema kwa sababu umezikwa, umesomewa pale juu tarasimu sijui nini, umesomewa kile kitabu chako juu kidogo cheusi, unatufundishwa maneno kwa siku moja uyakamate, alafu kitoka pale eti ndio uende peponi. Hakuna shekhe anayetoa tiketi ya watu kupeleka peponi, wala shehe atoe tiketi ya kupeleka watu motoni. Motoni utakwenda wewe mwenyewe, peponi utakwenda wewe mwenyewe. Basi fanya utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, kopa utakavyokopa ndivyo utakavyolipwa. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mwenye kutuhitaji namba zetu ziko hapa. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.